Kurejelea vikao vyake hapo kesho. Mjadala kuhusu kubadilishwa kwa uongozi wa bunge umezidi kushika kasi, huku baadhi ya wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza kaunti ya Trans Nzoia wakisema uamuzi huo umepitwa na wakati. Akizungumza katika eneo bunge la Kwanza, mbunge wa eneo hilo Ferdinand Wanyonyi amesema uamuzi huo kwa sasa umepitwa na wakati, huku akiishikilia mrengo huo una idadi kubwa ya wabunge ukilinganishwa na mrengo wa Azimio.
Si mulisema huyu Clement anakuja na aleti stima. Sasa ni stima.
And we look at the coalition, Kenya Kwanza has more members than Azimio. Azimio have also got, I think, 165. We are about 178. 178 against that. Now the others are joining us as well. And I think that is something that is being taken by activists just to keep them busy. I want to say is they keep them busy. That's what they are talking about, majority and minority. Hiyo kitu ilifanyika zamani, tumemaliza. Let's tukange yaliyopita si ndwele, tukange ijayo. You are wasting time. We have no time to go to Bunge to talk about what you have already resolved. I will stand in Bunge on your behalf kusema kwamba as far as we are concerned, Kenya Kwanza is a majority. Okay, and we will prove by giving the numbers. Are we together? So that question of minority, minority, we are going to discuss it. I don't want to preempt your discussion here, but of course we are opposed to the whole thing. It's just the busy bodies around. Even, I'm sorry, even our own charges wengine, I don't know, with some other motives. That's why they are saying what they are saying.
Kwingineko.